Joseph Kilienyi mwanakijiji, ni katibu mkuu mtendaji wa wajasiriamali wadogo Iringa. Kwa namna moja ama nyingine kama ulivyoniuliza, vibaka ama kwa namna moja ama nyingine wahalifu wanaathiri sana uchumi wetu kote nchini, lakini sana Iringa ambako nafanyia kazi na hata shughuli zangu zipo. Itakumbukwa tarehe 15 siku ya Ijumaa tuliamua kuunda kikosi. Niseme tu mwenyewe kama katibu mkuu mtendaji niliunda kikosi cha watu 30, nikatoa taarifa kwa mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasisila na baadaye OCD na OCCID. Nikamwambia naomba niruhusu na kikosi changu niende kutafuta vibaka maeneo yote ya eneo la katikati ya Iringa. Na bahati nzuri Mungu ni mwema, kikosi ambacho niliunda kilikuwa kina weledi mzuri kwa namna ambavyo tulijaribu kuwafuza. Tukakamata vibaka takriban 23. Vibaka 23 ambao tuliwakamata tulijaribu kuwadhibiti kwa namna ambayo tunafahamu wenyewe. Wale vibaka 13 tukabaini kuwa hawana hatia, tukawaachia. Vibaka 10 tukashughulika nao kwa kiwango ambacho sisi tulikuwa tunafahamu na ufahamu wetu, lakini nao pia kwa namna moja ama nyingine tukaona sita hawana hatia. Baadaye wanne wakatusaidia kujua wizi ambao ulifanyika wa kuvunja na kuiba kwenye store tunayotuuza bidhaa zetu hapa Iringa, ambayo kwa namna moja ama nyingine pamoja na uongozi wangu na mimi pia nilikuwa ni mshirika kwenye hiyo ofisi ambapo nafikiri tuliibiwa vifaa ama bidhaa zenye thamani ya milioni 17,530,000. Sasa wakati tumewabana wanne hawa wakatutajia kijana mmoja anaitwa Jeshua, nadhani kwenye picha kupitia TV yako online zitakuwa zinaonekana. Kijana mmoja anaitwa Jeshua, lakini yuko mwingine anaitwa Elia hapo na mwingine ambaye jina lake kidogo limenitoka. Kwa sura hiyo peke yake tulivyotajiwa tukaambiwa wapo nje kidogo, karibu kilomita kama 7 kutoka hapa katikati ya Iringa. Maana yake waliopo ambao wapo karibu na Iringa wanaoifahamu Iringa ina hiyo kata ni ya Kitwiru. Tulivyowabana tulitoa taarifa polisi, wakatusaidia usafiri kwa maana ya gari yao TDI pamoja na askari wanne pamoja na sisi tukakodi kenta tukapakia vijana wale waliokuwa wanafanya survey, lakini vile vile bado kwa namna hiyo hiyo tukachukua gari nyingine ambayo ni ya mshirika mwingine, zilikuwa kama gari mbili za kwetu ya polisi moja. Tulivyoenda hizo kilomita 7 tukafanikiwa kuwanasa wale vijana watatu ambao wanaonekana kwenye picha wamepigwa pingu. Wawili wamepigwa pingu pamoja, mkono mmoja mmoja, lakini mmoja ambaye ndio kiongozi wao anaitwa Jeshua, yeye amepigwa pingu peke yake. Kwa hiyo utaona namna ambavyo tulijaribu kustruggle na namna wanavyoathiri. Hii ilikuwa ni hasira inayotokana na athari ambayo tunaipata kutokana na hawa watu wanaitwa vibaka. Kwa sura hiyo hiyo tukajikuta mwisho wa siku tumefanikiwa kunasa pia bidhaa ambazo kwa makadirio kama za milioni 7 hivi ambazo zilipatikana kwenye nyumba tatu. Nyumba ya kwanza ambayo tulionyesha na vijana waliweka maroba mawili, nyumba ya pili pia wakaweka roba moja, na nyumba nyingine iliyoko nje kidogo pia eneo hilo ilikuwa na roba moja, lakini tukaambiwa mizigo mingine ipo kata ya Ruaha ambayo ni Ipogoro, na mizigo mingine tukaambiwa ipo maeneo ya Ndiuka. Kwa hiyo vibaka wanatuathiri, lakini sisi kama wajasiriamali wadogo na mimi kama kiongozi ama mtendaji mkuu nikishirikiana na mwenzangu ambaye pia ni mwenyekiti kwenye ofisi yetu hiyo, tumeamua kukabiliana nao. Tunaamini polisi wanafanya kazi nzuri, lakini pia sisi tunapaswa kufanya kazi nzuri zaidi ya kuwasaidia polisi kwamba hawa watu inawezekana kupatikana. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwapata na tukawaambia polisi, polisi nao wakatusaidia kuwatia nguvuni, na nafikiri muda mfupi ujao watapandishwa kizimbani wakiwa na zile mali ambazo waliziiba, huku ukiwa kama sehemu ya ushahidi.
Machinga wameathirika vipi kiuchumi?
Kimsingi athari ni kubwa kwa sababu ukiangalia vijana wengi ambao wanafanya, kwa mfano kuna vijana kama 15 wao bahati mbaya vijana, sikuwa nimesema tu, walichoma na kuchoma ofisi. Kwa hiyo bidhaa ambazo walishindwa kubeba waliamua kutia kiberiti na ile ofisi ikawaka na ikapiga shoti ya umeme. Kwa hiyo mwisho wa siku na vijana ambao wameathirika na hawana hata pea moja weza eboebo, kwa sababu bidhaa ambazo zimeibiwa mle ni eboebo, viatu vya mtumba pamoja na dukani, lakini pia zimeibiwa wale tu redio, solar power panel na vitu vingine kama hivyo. Kwa Kwa hiyo wapo ambao kimsingi kwa namna moja ama nyingine hawana tena biashara ya kufanya. Kwa hiyo tunafikiria namna ofisi yetu kuongea na wadau, lakini pia kuona kama tuna chochote pale ofisini, tuone namna ya kuwaazima ili wajaribu kuzungusha, mwisho wa siku warudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tunaathirika kwa kiwango kikubwa sana na hawa, na ukizingatia coronavirus ilivyoathiri mifumo ya kiuchumi, imepelekea kuwa na maumivu makubwa sana.